Vile mnavyoona leo, tumesitisha kazi, manake sisi kama wahudumu wa biashara ya matatu tuko na shida, na shida yetu kubwa ni vile hatuelewani na waziri ambaye amepewa kazi na gavana kwa idara ya uchukuzi ambaye jina yake ni Rita Ndunge. Shida yetu kubwa imekuwa kumekuwa na mgongano baina ya wahudumu wa matatu na wa zile taxi. Tunaposema taxi ni zile maruti, manake wamekuwa wakioperate kwa zile route ambazo watu wa matatu wamepewa na NTSA. Tunapoenda kumwona waziri for the last 6 months ili aweze kutatua hilo jambo, yake imekuwa ni kutupuuza, yake imekuwa ni matusi, yake imekuwa ni kusema sisi ni cartel, na mimi nashindwa, sisi tunaitwa cartel na sisi ni watu ambao tunalipa revenue in the excess of 15 million every month. Sisi ni investors, na ndio maana leo tumeamua tusimamishe kazi ili tuweze kuzungumza na gavana wetu aelewe ile shida ambayo tuko nayo, sababu tumegundua waziri anakimbia kwa maredio, anadanganya vitu, anasema sisi ni cartel na vitu kama hizo. Kwa hivyo leo lengo yetu ni tusikizwe na gavana, tumweleze shida zetu ili tuweze kurudi kazi.
Dorcas Musenya Matinge Keka Star. Asubuhi ya leo niko na huzuni sana mimi. Kama abiria na Mkenya mzalendo, nimetoka Nairobi nikielekea pale mashinani Tawamboni, Makueni County, nikaona daktari wangu mimi na ujauzito. Napata kuna hizi sarakasi hapa, mara sijui waziri nini nini. Sasa shida iko nini? Waziri asikizane na wale viongozi hapa watatue. Sasa mimi sijui tunaenda saa ngapi. Nikiulizia mara saa 7. Saa 7 itafika lini? Sisikie vizuri. Hama hawa raia wanichangie, mimi sina hela ya taxi jamani. Kwa hivyo tunaomba pawe na suluhisho. Waziri Rita jamani, fanya kitu. Gavana, ingilieni. Mama kama mimi nitateseka saa hizi. Uchumi ni mbaya, sina hela na naenda clinic. Sijui anything can happen. Na saa mwingine mgonjwa akija atafanya nini? Hii ni kucheza na wananchi na ni lazima kuwe na suluhisho na lazima jambo ifanyike haraka sana iwezekanavyo.